Halmashauri ya Mji wa Bariadi imefanikiwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa kipindi cha mwaka 2019-2021. Haya yamesemwa na mganga mfawidhi kutoka hospitali ya Halmashauri ya Mji wa Bariadi Dr. Emmanuel Constantini wakati wa hafla fupi ya kuwapongeza watumishi wa afya iliyofanyika kwenye ukumbi uliopo hospitalini hapo.
Hawa watumishi wameweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Tukiangalia trendi ya mwaka 2019 katika hii halmashauri tulikuwa na vifo 17 mwaka 2019, mwaka 2020 vikashuka mpaka 11 na mwaka 2021 vikashuka mpaka 6. Lakini kipekee kabisa katika siku ya leo tutawapongeza watumishi katika idara ya maternity na theater kwa sababu wamefanya mchango mkubwa katika kuhakikisha wamama wanaokolewa maisha yao.
Mbali na hilo, Dr. Constantini amesema kwa kipindi cha mwaka 21-22 wameweza kutoa stahiki za watumishi na kuwapandisha madaraja.
Tumeweza kutoa stahiki za watumishi, lakini tumeweza kupandisha madaraja kwa watumishi wetu, ambapo ni watumishi 28 wamepanda madaraja. Kwa kipindi cha mwaka 2021-22 tumeweza pia kufanya recategorization watumishi watano.
Aidha, ameongeza kuwa bado kuna changamoto ya watumishi japokuwa wamekuwa wakijituma kufanya kazi kwa bidii, lengo likiwa kuhakikisha maisha ya wananchi yanaokolewa.
Watumishi hawa ni waadilifu, ni watumishi ambao wanajituma katika kazi, kwa sababu tukiangalia ikama ya watumishi na watumishi waliopo ni uhaba wa watumishi ni mkubwa sana. Idadi ya watumishi waliopo ni 28%, lakini kazi wanazozifanya hatuoni hata gap hata siku moja.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bariadi Marco Igenge amesema kazi ya kuokoa maisha ya watu ni ngumu, huku akitaja idadi ya maeneo ya kutolea huduma za afya kwenye mji huo.
Pendeza sana tunapokutana walau kuweza kufarijiana. Kazi ni ngumu, kazi ya kuokoa maisha ya watu ni ngumu sana. Kwa hiyo tukiwa tunafanya angalau mara mbili mara tatu kwa mwaka sio mbaya. Vya serikali 11 kwa maana ya hospitali moja, vituo vya afya viwili na zahanati 8. Lakini kila sehemu umeona uwakilishi angalau wameweza kufika ngazi ya zahanati wapo, vituo vya afya wapo. Lengo ni kwamba hatujawasahau, kwa sababu sisi sote ni timu moja ambayo tunalenga kumhudumia mwananchi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bariadi ambaye pia alikuwa mgeni rasmi Lupakiso Kapange amesema kuna mabadiliko makubwa sana na serikali inatambua mchango mkubwa wanaofanya kwenye halmashauri hiyo kupitia sekta ya afya.
Ndio maana nasema, ninaposema kuna mabadiliko makubwa sana, si kwa sababu nataka kusifia tu, ni kile ambacho nimekiona mimi. Kwa nawapongeza mno. Lakini kingine, madaktari wapongeze na nyinyi. Kwa hivi karibuni tumepata tatizo la ajali ya watoto kung'atwa na fisi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Serikali inatambua juhudi zenu mlizifanya na hatukupoteza mtoto hata mmoja. Mlipambana kufa na kupona. Hata yule mliyempeleka Bugando amepona, amerudi. Mwenyezi Mungu.
Aidha, kupitia hafla hiyo wameweza kuwapongeza watumishi kwa kutambua michango yao kwenye idara tofauti tofauti hospitalini hapo, sambamba na utoaji wa zawadi kwa watumishi watatu waliostaafu. Hafla hiyo imeenda sambamba na burudani ambapo watumishi wameweza kujumuika pamoja kwenye burudani hiyo.
Walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu. Walijua nitakufa, mimi nasonga mbele. Walitaka nife kwa ajali.
Nikiripoti kutoka kwenye ukumbi uliopo hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi, mimi ni Anita Baringeraki.